Jambo na karibu ndugu mtazamaji, kama gisi unavyoona tupo naye kiongozi. Mimi sitasema mengi na atakuja kujitambulisha mwenyewe. Kiongozi, jambo.
Jambo sana ndugu mtangazaji.
Labda unaweza ukajitambulisha kwenye vyombo vya habari.
Ndiyo, Etunda Maisha Albert, kiongozi wa shirika raia jiji la Baraka, mkifaransa wanasema Société Civile Ville de Baraka.
Asante sana ndugu Etunda Maisha Albert. Leo tupo kwenye ofisi yako, na kama tupo kwenye ofisi yako tunakuja kuzungumzia kufatana na malalamiko ambayo raia inakwenda kutoa dugudugu zake na kusema kwamba soko ya Mwemezi imeenda na maji, na hivyo kama imeenda na maji sasa hivi wameshaanza kulemea kwenye viwanja vya watu wengine, na wale watu sasa hivi wameshaanza kuwauzi na kuwafukuzia vitu vyao kuvitupa. Hivi ni kitu gani ambacho kinaendelea sasa hivi kufuatana na soko ya Mwemezi?
Ndio, ni kweli unajua, janga la maji kuingia limetesa watu wengi, vile vile kama vile soko nayo haikupona ya Mwemezi, bila kuacha poro ya Mshimbaki nayo haikupona. Lakini kwa leo ni kweli watu wanalema msoko ya Mwemezi mwa parcela ya watu, na meya wa jiji aliwahi kupendekeza na kuonesha kiwanja pale Kalunja kwamba soko ya Mwemezi yamie pale. Tatizo ni kwamba wachuuzi wa soko ya Mwemezi wameleta sababu tofauti tofauti za kutokukubaliana sana na kwenda Kalunja. Na hiyo ndio inatuma mpaka sasa watu wanaendelea kujifinyafinya kabisa, endelea kufikiria na meya wa jiji kuwepo hizi siku, watu wanaangalia namna gani ya kufikiria zaidi juu ya kujua eneo gani ambayo watu wataendelea kutumikisha kama vile soko ya Mwemezi. Unaona watu wa mkaa ambao walikuwa pale Mwemezi wamehamia tayari hapa kwenye kulikuwa soko ya kwenye kuko biro ya DGM kwa Ibaz, ile terea pale kwenye DGM na kuwaka na Maritime. Na vile vile watu ambao wanahangaika zaidi ni wale wengine wote wa madivere na mambo mengine wanahangaika. Na kwa sasa watu wanaendelea kufikiria namna gani kunaweza patikana eneo ya watu soko ya Mwemezi iendelee kutumika. Lakini Kalunja wachuuzi kabisa wanaleta sababu kwamba ile njia wakati ya mvua inaharibika sana Baraka mpaka Kalunja. Jambo la pili wanasema juu ya insecurity, kuna watu ambao wanatoka msoko na saa 12:30 saa 1, mwa ile eneo sio rahisi kabisa. Jambo la tatu watu wanasema juu walikuwa wanatoka Baraka Msantre mpaka Kalunja, tena kule chini ya Tanganyika, fasi ambao walikuwa wanalipa 1000 francs wataanza lipa 4000 5000. Na hiyo yote ni sababu ambao wachuuzi wanasema sio rahisi kabisa kwenda kule. Na meya akasema basi tutaangalia namna gani ya kufikiria gisi ya kupata sehemu nyingine. Ni kweli ni changamoto kubwa juu ya soko ya Mwemezi, na hiyo ndio ningependa kusema kidogo juu ya soko ya Mwemezi, gisi watu wanaendelea kutumikia katika parcele za watu. Ya kutafuta ya kujua eneo gani ambapo soko ya Mwemezi itaenda, na kama itaonekana ni kule Kalunja, haya watu wataangalia zile dugudugu sababu za zile sababu tatu nne za wachuuzi, gisi namna gani ya kuzipatia suluhisho. Ni tatizo ya watu kuibiwa msoko, hiyo sio kabisa sababu kubwa kwamba soko imebana. Ni kweli watu wa vijana wadogo wadogo wanasumbua watu msoko, lakini kwa kifupi ni kwamba ni swala ambayo liko kumeza na tunategemea karibuni litapata suluhisho. Tunajua Mshimbaki, poro Mshimbaki ilipata suluhisho, ilitoka Mshimbaki na ilikuwa tena kubakia ndani ya parcele ya mtu pale tunasemewa poro ya kwa James. Inasemewa poro kwa James kwa sababu inakamata na sehemu ya James na sehemu ya mtu mwingine.
Kama vile soko ya Mwemezi nayo inaweza enda parcelle ya mtu mwingine ama parcelle ya leta, nitatumika pahali ya kuacha watu wanajifinya zaidi, wengine wanatumikia mumaji. Sio jambo ambalo linafurahisha kabisa. Ile nategemea ndugu watangazaji, mna sababu kubwa kabisa ya kuingililia na kupenda kuonesha watu na ulimwengu juu ya tatizo ya soko ya Mwemezi inayopatikana pa Baraka.
Neno la mwisho la kuambia raia wa mji wa Baraka.
Ndiyo, ni kuambia raia kwamba soko kubwa ya Baraka na ambayo inasaidia sehemu zingine ni soko ya Mwemezi ambayo inalema siku ya tatu na siku ya sita, na watulie, shirika raia haifungi mikono, wanaendelea kupiganisha na meya wa jiji tayari iko Baraka, na tunategemea karibuni tutapata suluhisho pamoja na meya wa jiji. Tayari tumeongea naye na karibuni kutakuwa kikao juu ya kujua namna gani ya kupata suluhisho juu ya soko ya Mwemezi.
Labda tutoe shukurani kwako.
Na nashukuru sana ndugu mtangazaji, na sisi pia kama vile shirika raia tunashukuru kwa ujio wenu katika ofisi hii na kupenda kujua zaidi juu ya soko ya Mwemezi.
Asante sana.
Asante.
Asante sana ndugu zangu, kama gisi mlivyosikia mkuu wa jiji la Baraka ambaye anasimamia Societe nani Civile hapa Baraka aliongea mengi sana. Kwa hiyo raia kuweni wapole na msubirie ni kitu gani ambacho labda wataingia kwenye mkutano na meya wa jiji ili kupata suluhu ya soko ya Mwemezi. Hivyo basi nilikwambia hii fuatilia kwenye channel zetu zote kuanzia YouTube, Twitter, Instagram pamoja na YouTube. Usikose kusubscribe, kushare, kucomment. Hiyo itapendeza sana na kufuatilia vipindi vingine ambavyo vitakuja kesho. Ciao.